Mbunge wetu hapa Ilala, hata nisipokutaja, lakini hewa yote inakutambua kwamba Zungu ndo mwenyewe, na insha Allah utaendelea kuwa mbunge katika jimbo hili insha Allah, kwa baraka ya hadhara hii na kwa baraka ya wazee wetu wa mji huu, mpaka mwenyewe useme basi mjomba, chukua wewe. Siku hiyo utasema chukua wewe na chukua mimi kweli, sio kwamba labda nitanania, kwa sababu tushawahi kuwa wabunge wote kule katika bunge la katiba. Sasa hapo akisema unapumzika, unanipa mimi mjombako, na nitachukua insha Allah. Hawamnitaki eh? Kwa hiyo mashekhe, Sheikh Mahmud Sameja, Sheikh Talib bin Ahmad bin Abdallah, shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, rafiki yangu Shekhe Wahidi bin Alhaji Umar Mawambwa, shekhe wa wilaya ya Temeke, wazee wetu, kaka yangu mkubwa Shekhe Idi Abdallah Chaurembo, huyu ni kaka yangu sana, sio wa hivi hivi mjue, ni kaka yangu kweli kweli. Sheikh Hassan bin Amir Shirazi, baba alipokwenda kumchukua Unguja aje nchi hii ya huku bara, alimkabidhi kwa baba yake huyo. Yaani baba yangu mimi mzazi ni baba yake huyo huyo. Kwanza mtu na mwanafunzi wake, baba yangu shekhe, mwanafunzi Sheikh Abdallah Idi Chaurembo, lakini alikuwa rafiki yake mno mpaka akamuhusia huyu shekhe, uwe naye wewe hapa. Na ndio maana katika huku bara mwanafunzi wa kwanza wa Sheikh Hassan bin Amir Shirazi ni Sheikh Abdallah Idi wa Chaurembo, mwanafunzi namba moja. Alafu ndo wanajiunga wengine na wengine na wengine. Sheikh Loti upo masha Allah, na mwenyekiti wa CCM wa kata hii jina lako nani? Simama bwana. Masha Allah, Joda, huyu lazima nimtaje. Mashekhe na wazee, masha Allah, kuna shekhe mkubwa Sheikh Abdallah Ahmad Bawazir, huyu siwezi kuacha kumtaja kwa sababu muhimu sana kwangu mtu. Muhimu wake ni kwamba nimekwenda Madina kusoma, katika watu walionipokea ni yeye, lakini tukaswali wote msikiti wa Al-Ghamama kule Madina, hautosahau mimi na yeye. Ni msikiti ambao tulikuwa tunautumia kwa kutwalea kitabu kinachoitwa Qatru Nada wa Barri Sada, Sheikh Abdallah Ahmad Bawazir. Na alhamdulillah ameipamba hadhara hii kwa kuwepo hapa. Sheikh Abbas alipokuwa akitaja mashekhe, macho yake pengine hayakuwa makali kama nilivyo mimi hapa, lakini sasa mimi sitakiwi nipoteze muda kwa kutaja kwa sababu sio kazi yangu. Ninachosema, huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye tunamsherehekea hapa, Mungu amemleta miongoni mwa mambo muhimu aliyomletea Mungu ni maadili. Innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaqi, hakika si vinginevyo nimeletwa kwa watu nipate kukamilisha tabia njema, maadili mema. Kwa hiyo tabia njema Waarabu pale walikuwa nazo, Radiyallahu ta'ala anhu wa ardah, na kwa uwepo wa Sayyidina Abdullah ibn Abbas habrul umma. Hawa watu wawili walionyesha siku hiyo numudhaj, sampuli ya watu wanatakiwa waweje katika taamuli yao baina yao kimaadili. Sayyidina Zaid bin Thabit aliswalia jeneza na inasemekana la mama yake. Baada ya kumaliza, anataka ende endapo, akawa sasa anapanda mnyama wake. Wakati anataka kupanda yule mnyama, katoka mbio Sayyidina Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu kwenda kumshikia ile rikab pale pale, kile kidude cha kupandia yule mnyama, kenda kukishika yeye ili bwana mkubwa apande. Hayo ndo maadili hayo. Ukimuona mzee wako anataka kupanda gari, kimbilia mlango ukaufungue. Hiyo si bid'a. Ahlu sunna ya as-salafu salih walikuwa hivyo. Ukimuona mzee wako kaegemeza baskeli yake kama Sheikh Sameja pembeni, anataka kuondoka, ikimbilie wewe muwekee sawa ili apande baskeli yake aende. Ndo adabu. Sayyidina Abdullah akamshikia rikab ili yule mzee apachike mguu wake ili apande mnyama wake. Lakini maadili ni kitu cha mabadilishano, cha utembeano. Sayyidina Zaid bin Thabit akamwambia, we bwana, acha mimi nitapanda tu. Na Sayyidina Abdullah ibn Abbas akasema, hakadha umirna an naf'ala biulamaina wa kubaraina.
Anakataza mkono wake. Sayyidina Zaid bin Thabit anasema, hakadha umirna an naf'ala bi ali baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo tulivyoamrisha tuwafanyie kizazi cha Bwana Mtume. Ukimuona sharifu mheshimu kama sharifu na busu mkono wake, kwa sababu ndicho walichoamrishwa hao wenyewe as-salafu salih ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Sasa na sisi lazima tuyahuishe yale walioyafanya hao as-salafu salih, lakini hatutokubali kuhuisha